Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, ninawaalika tushiriki pamoja tafakari katika siku hii muhimu kabisa katika ukombozi wetu, siku ya Alhamisi Kuu. Ni siku miongoni mwa siku tatu ambazo zinaitwa siku kuu katika Juma Kuu, yaani Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Siku hii ya Alhamisi Kuu ni siku ambapo Bwana wetu Yesu Kristo aliwaaga wafuasi wake. Aliwaaga kwa sababu amekamilisha kazi yake ya hapa duniani na anakwenda kwa Baba. Kama yalivyo maagano na watu wengine wowote wale yanauma. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo akifahamu kwamba anawaaga wafuasi wake, hawaachi hivi hivi, hawataliki, anawapa vitendea kazi. Hivi siku hii ya Alhamisi Kuu, Bwana wetu Yesu Kristo ameweka sakramenti mbili na amri kuu ya mapendo. Sakramenti hizo ni Ekaristi Takatifu na upadre. Akifahamu fika kuwa wanadamu wawapo hapa duniani wanahitaji chakula cha kiroho kama vile wanavyohitaji chakula cha kimwili, ndipo alipoweka Ekaristi Takatifu ili wanadamu wasipate utapiamlo wa kiroho, na ili kuhakikisha kwamba chakula hiko kitakuwa kinapatikanika muda wote, akaweka na sakramenti ya upadre kama waandaaji wa chakula hicho cha kiroho, kama wapishi wa chakula hicho cha kiroho, ili mwisho wa siku mwanadamu aweze kukamilika katika safari yake hiyo ya kuelekea umilele. Akifahamu fika kuwa hapa duniani kuna changamoto mbalimbali, hivi akatafuta grisi inayofaa ambayo ni upendo. Hivi tunawiwa sisi kama Wakristo kuishi upendo, kuishi maisha kupendana na kutumikiana, na hili amelidhihirisha kwa yeye mwenyewe pale alipowaosha miguu wafuasi wake. Tendo hili halikuwa rahisi katika mazingira ya Kiyahudi kwa yeye ambaye alikuwa Bwana na mwalimu. Ni tendo ambalo lilikuwa linafanywa na watumwa, lakini yeye akajishusha, akawa tayari kufanana na mtumwa ili aoneshe kuwa ni upendo wa namna gani alionao kwetu sisi wanadamu. Hivi tumeachiwa funzo, tumeachiwa dira sisi kama Wakristo kwamba maisha yetu yatakuwa mazuri na sawia endapo tu tunaishi upendo ule ambao hauna ubaguzi. Ni wazi katika kufanya tendo hili la kudhihirisha upendo alionao Kristo kwetu sisi wanadamu, alipata changamoto ya mmoja wa mitume wake, yaani Petro, ambaye hakutaka pengine aoshwe na yeye, akifahamu kwamba Yesu ni nani. Lakini Petro alilitazama hili tukio kimtazamo wa Kiyahudi. Kumbe Bwana wetu Yesu Kristo analiweka hili tukio kutoka ndani ya moyo wake, na akitaka kuonesha kwamba anafanya hivyo yeye kama Mungu, yeye kama mkombozi wa wanadamu. Hivi anatuachia kielelezo sisi wafuasi, sisi wabatizwa wa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa tunapaswa kuishi maisha ya upendo. Kumbe tunapotafakari siku hii ya Alhamisi Kuu, ni moja kati ya siku kuu tatu zile za Pasaka ambazo zinatuingiza moja kwa moja katika kulitafakari fumbo la ukombozi wetu. Tunaachiwa mfano na kielelezo cha namna gani sisi tunapaswa kuishi hapa duniani ili maisha yaweze kwenda vizuri na hatimaye tuweze kuunganika na Mwenyezi Mungu.
Swali ni kwako na kwangu. Katika siku hii ya Alhamisi Kuu, Bwana wetu Yesu Kristo ameweka sakramenti kuu mbili. Ameweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya upadre, lakini vile vile ameweka amri kuu ya mapendo. Je, wewe na mimi tunapokeaje sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu? Je, tunaondokana na tabia tuliyokuwa nayo wengi ya utapiamlo wa kiroho? Tunawezaje kupata huu utapiamlo wa kiroho? Ni kwa kutopokea Ekaristi Takatifu kama chakula cha kiroho katika safari yetu ya kuelekea umilele. Hivi tunaaswa na kualikwa kuwa tuondokane na vile vizuizi au vitanzi vinavyotuzuia kupokea Ekaristi Takatifu kama uchumba sugu, magomvi ndani ya familia na hata kutowaruhusu watoto wetu kupokea, katika maana ya kwamba kuwapeleka katika mafundisho ya komuni ya kwanza. Kumbe ni siku ambayo tunakumbushwa kuwa sisi wanadamu tunahitaji chakula kama vile tunavyohitaji chakula cha kimwili. Hiki chakula cha kiroho nacho ni muhimu na kimewekwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya safari yetu ya umilele. Vile vile sakramenti hii ya upadre ambayo imewekwa na Bwana wetu Yesu Kristo ili wao waandae chakula ambacho ni cha roho zetu sisi waamini. Na zaidi ya yote, maisha ya Wakristo yaongozwe, yazungukwe na upendo ambao ndio dira na mwelekeo hasa aliouacha Bwana wetu Yesu Kristo kwa wafuasi wake, na leo hii wabatizwa, yaani wewe na mimi. Swali bado ni lile lile. Je, wewe na mimi ni kielelezo kizuri cha upendo ndani ya familia, ndani ya jumuiya, ndani ya kanisa mahalia na kanisa kumbakumba kwa ujumla? Bwana wetu Yesu Kristo ametuonesha dira, ametuachia mfano. Kumbe ni wewe na mimi ambao tunapaswa kuliendeleza kanisa kwa kupokea sakramenti, kuliendeleza kanisa kwa kuishi maisha maadilifu, na kuliendeleza kanisa kwa kuishi amri hii ya upendo ambayo ndiyo kilele na muhtasari wa mafundisho yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa na Padre Pius Mlaponi, paroko wa parokia ya Bikira Maria Imakulata, jimbo la Tunduru Masasi.